Pewa. Biblia inasema mwanaume akaenda vitani akaua 200. Unampa mke humpi? Lakini huyu mke wa kwanza akachukuliwa na mtu mwingine. Kulikuwa na sababu. Baadaye akaja kumuoa Mikali. Biblia inasema Mikali alimpenda Daudi. Ndiye mwanamke pekee ambaye alimuokoa Daudi wakati wa vita. Baba yake alipotafuta kumuua akamuokoa. Siku nyingine akasema, Jonathan njoo, kwani nakuona kila wakati na huyu mwana wa Yese, nenda ukamue. Jonathan akaenda akamwambia Daudi, baba yangu hakupendi, hata mimi sijui kwa nini, lakini sikia, nenda kajifiche mahali, ndipo nitamchukua baba yangu, tutakuwa karibu na eneo ambalo umejificha, nitamuuliza maswali, utamsikia yote anayoyaongea. Jonathan akafanya hivyo. Biblia inasema Jonathan alimpenda Daudi kama roho yake.
Jonathan kumbe ni jina la kike.
Katika maisha yako, katika pambano lolote, adui mwenye hasira akija, Mungu atamuinua Jonathan. Jonathan ambaye atakusaidia. Biblia inasema Jonathan alimpa Daudi mshipi wake na silaha yake na vazi lake. Maana yake ni nini? Ukija kwa Kristo Yesu anakupa vazi la haki yake. Kwa nini unakuwa mshindi? Ni kwa sababu ya vazi ulilovaa. Haleluya, haleluya. Na kuuliza swali, utamtambuaje trafiki polisi barabarani? Kwa vazi. Utamtambuaje askari wa jeshi la wananchi? Utamtambuaje muuguzi? Utamtambuaje daktari? Ukivaa vazi la haki ya Kristo, mishale yote ya adui ikipigwa inakuta vazi la haki ya Kristo. Na habari njema nikupe leo, vazi la Yesu Kristo haliingiwi na silaha ya aina yoyote. Biblia inasema hakuna silaha itakayotengenezwa kwa ajili yako itakayofanikiwa, hata wapike nini. Tena ngoja nikwambie, acha pressure. Wao wakienda kule ili kukudhuru wewe, sana sana wanatumia damu ya kuku, ng'ombe, kondoo. Wewe damu ya Yesu.